Wizara ya Mambo ya Nje imetoa orodha Wakenya wanaoendelea kuzuiliwa nchini Tanzania, ikikiri kwamba baadhi ya raia wake walihusishwa na machafuko yaliyoshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo wakati na baada ya uchaguzi. Kati ya Wakenya 13 walioathirika na vurugu hizo mwezi uliopita, wanane walikamatwa na kuachiliwa bila mashtaka, huku watano wakibaki katika hali tata, watatu wakiwa bado kizuizini na wawili wakiripotiwa kufariki dunia. Waliozuiliwa ni Samuel Kagila, mfanyabiashara wa utalii, Stephen Ndung'u, mfanyabiashara, na George Madila Odhiambo, wanaoshikiliwa katika miji ya Arusha na Dar es Salaam. Waliopoteza maisha wametambuliwa kuwa ni John Ogutu na Albert Kamala, ambaye alikuwa na uraia wa nchi mbili ambayo ni Kenya na Tanzania.
A Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center, Ubungo District in Dar es Salaam. He was a teacher at Sky Schools High Rabson. His body has not been traced to date.
Wakati huo huo, viongozi wa Kenya na wa eneo la Afrika Mashariki wamekosolewa kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti kufuatilia matukio yanayoendelea katika nchi ya Tanzania.
And then you see what is going on in Kenya and what's going on in Tanzania. What else can you say? We are actually in pariah states. We are in states that are causing issues. There is no president in East Africa who has condemned Samira. Museveni has not condemned. It's a congratulatory message.
Hapa nchini wananchi wamempongeza Musalia Mudavadi kwa uongozi wake thabiti licha ya changamoto kadhaa, huku wakitoa wito kwa wanaharakati kuwa waangalifu wanapozuru mataifa jirani ili kuepuka kuvunja sheria za nchi husika.
Ma DVD. So far tumeona wanafanya kazi kwa sababu tukianza na yule msichana mwenye alikuwa anyongwe kule, ilikuwa sijui China ama Vietnam. Ya, tuliona venye waliact wakaokoa huyo msichana akarudi back hapa nyumbani tu. Tumeona hao ma nini wenye wameshikwa Uganda pia, kwa sababu ni mtu anasikiza ground na akasikia jinsi tulivyokuwa tunalia ya kwamba waachilie watu wetu, na akaongea nao pia, tukaona ya kwamba wamewarejesha. So far sisi tunasema ya kwamba anafanya kazi.
Kiongozi wetu Musalia Mudavadi sina shida na yeye kwa sababu utendakazi wake umekuwa mzuri, lakini mimi ningependa kuwasihi Wakenya pindi wanapotoka nchini kwenda ama kusafiri nchi za jirani, wawe wajue kwamba kule kuna sheria zao kidogo zitakuwa tofauti. Sasa ni wajibu wao tu kuelewa kwamba wanapokosa watahukumiwa kulingana na mujibu wa sheria za huko.
Wizara imehakikishia wananchi kwamba itaendelea kufuatilia kwa ukaribu hali hiyo na kuwasiliana na mamlaka ya Tanzania ili kuhakikisha haki inatendeka na usalama wa Wakenya walioko kizuizini unalindwa. Aidha, imeeleza kujitolea kwake kuendelea kulinda maslahi ya raia wa Kenya wanaoishi au kufanya kazi nje ya nchi, sambamba na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na mataifa jirani kwa misingi ya heshima na ushirikiano wa pande zote. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.